Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kweli watu wapole ni hatari?
Mi nasema labda ni misemo tu ya watu, sababu kuna mtu mwingine ameumbwa yeye ni mkimya, hapendi kuongea.
Kwa mfano kama huyo hapo.
Kama dada yangu, yeye hapendagi kuongea.
Ai, eti we kwa mtazamo wako unaona we upendi kuongea, we ni hatari, inakuwaje?
Mtu akikuchokoza, yani hiyo inamaanisha ni kwamba mtu mpole usimchukulie kwa sababu mpole basi umfanyie vituko, umfanyie visa.
Ndio.
Yani ni hatari kuliko yule ambaye muongeaji labda au ana vitisho vitisho hivi.
Ndio. Eti wewe ukichokozwa inakuwaje?
Yeye anakuwa mkali.
Ehe, ndo hapo.
Na ukali yako inazidi hii ya mdogo wako hapo. Maana yeye anasemaje semaje?
Yani hapo ndo kwenye swala ni kwamba kama ulivyosema kwamba ukichokozwa lazima unakuwa mkali, na inakuwa mkali mara zaidi ya yule mtu ambaye yeye sio mkimya.
Mara zaidi. Ama inakuwa sawa sawa.
Huwa ni kweli jamani.
Wakati mwingine inaweza ikawa kweli ni hatari, kwa sababu mtu hajaonyesha kwamba anawaza nini, wala hakujibu wala hakuambii kitu gani.
Wewe unamchokoza kapiga kimya.
Huwezi kujua labda maneno unayomwambia labda yamemkwaza, anaweza akitoka hapo akachukua panga akakumaliza, huwezi kujua. Kwa hiyo yawezekana ikawa kwa njia moja au nyingine ikawa ni hatari.
Nani niwahi kushuhudia tukio yoyote ya mtu mpole ambaye nionewa kwa muda mrefu alafu akapiga ngumi moja ya uoga?
Akapiga ngumi moja
Eti ya uoga ya upole. Nani niwahi kutazama tukio ya namna hii?
Mimi nishawahi kupigwa ngumi
na
Na mtu mpole.
na mtu mpole na sikutegemea.
mtu mpole na ukutegemea.
Ilikuwaje?
Hapo ndio story itakuwa.
Kulikuwa tuna mishemishe zetu tukiwa chuo nini, ilikuwa nimemnyanyasa kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa siku hiyo aliamua, aise, mtu mpole akikasirika ugomvi wake huwa unagandaga moyoni, na asilimia nyingi watu wapole wanapataga kana nini kisukari sana, kwa sababu ya kurundika vitu vingi ndani ya moyo wake. Umenielewa? Sasa mi bora tu mtu usiwe mpole, kwa sababu ukiwa mpole unakufa mapema.
Unaambiwa hata kwa mfano umepata tatizo, ukilia unatoa sumu mwilini, usipolia lile tatizo linabaki rohoni. Kwa hiyo unabaki unaugulia na roho, tunaweza ukapata pressure au kupata nini. Kwa hiyo bora unapokuwa na kitu mtu amekukwaza, unamwambia ukweli, bwana umenifanyia hivi na hivi na hivi. Hiyo tabia hata mimi ninayo kwamba unaweza ukanifanyia kitu, nisikwambie kitu afu nikakununia. Lakini nabaki naumia. Sasa bora mtu huo muwazi, ukifanyia kitu unasema natamani kuwa hivyo lakini siwezi.
Kwa hiyo na wewe manake una tabia ya upole.
Ni mmoja wapo wa hiyo kitu eh. Yaani unaweza ukaniambia kitu.
Niambie siku yakikufika hapa, unasema sababu yakikufika hapa.
Inakuwaje? Kitu inataka itoke.
Siwezagi kuhadisia kwa sababu ni huwa inatokea. Ila najua nishai kushika kisu.
Lakini ikarudi bila kufanya tukio.
Eh, ikarudi bila kufanya tukio, nilishikwa.
Sema vipi angekuwa yule ni Masai?
Kwa hasira ukamalizia kwenye kitunguu na nyanya. Naona kazi hapo sasa, maneno yanavyokuwa. Katikati ya kipindi sisi anaweka nini? Tunawekaga nini? Sema. Haya, hiyo hiyo ambayo hiyo anasema anaweza jibu hiyo hiyo sasa twende tukaitazame. Wewe urafiki yetu itakuwa hamna tena urafiki. Wewe unaniita mali nani?
Wewe Masai nyota mbovu, Masai wa kudownload.
Sasa hiyo sasa hiyo.
Mtu mkubwa sana.
Kama ukitaka unaweza ukaniita Lomnya Kimenga die kina kati ya Larusa.
Hebu sema Facebook.
Ama Facebook.
Nini?
Facebook. Ah, salama.
Sawa.
Karibu karibu ukae hapa tutwange mastori.
Asante, asante. Siwezi kukaa kwa sababu kuna sehemu kidogo naelekea hapo mara moja.
Aya, aya.
Asante.
Ndio. Sasa wewe ukitaka story
Sikiliza. Yaani nimeanza kukaba pa mtani toka bado mdogo sijazaliwa ngo tumboni kwa mama, ila mwaka huu nimekabwa mimi.
na kama mpira wewe mchezaji.
Kukabwa kabali, hana kaba huyu.
We.
Nini?
Unimtazama ukikui ukijana mzuri.
Dakika ya mwisho baada ya kusema maji nikasema maji baba kwa mziki ule pale.
We, ngoja nijaribu.
Jaribu uone. Mimi na kama kwa tatu tu.
Nimfuate. Bwana mjua kijana ama nasikia.
Namjua nenda.
Naenda. Na kama ndijane kap, kama jeni kama.
Na kukaba mimi nenda uone.
Nasema kweli.
Kama hujakaba mimi nakukaba.
Weka moyo niweke hela.
Sawa.
We hata hujui watu. Mtu mpole kijana.
Nenda uone habari yako huko.
Tayari, huyo kule kule.
Yuko wapi?
Huyo.
Yuko wapi? Ngoja yuko wapi? Ngoja yuko wapi?
Huyo hapa yule.
Yuko wapi?
Yule pale.
Naam?
Natazama.
Huyu we?
Huyo wewe bana.
Huyu hapa.
Niona mtu mpole vile inakuwa.
Hatari.
Unaona ni hatari. Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Kuna mtu anapenda kumjaribu mwenzie. Sasa anaweza akaja labda umekosea kitu kidogo tu akaanza kutukana.
Kuna mwingine utakapomkalia kimya atajiuliza huyu kanidharau, ngoja niondoke zangu, kwa sababu humjibu. Lakini kuna mwingine ataona humjibu, hata rizika atakutia na kibao. Sasa hapo mtu mpole ndo huwa hakubali. Kwa muda mwingine ukimya, mtu mkimya, ukimya muda mwingine unasaidia.
Na yeye anaonyesha makucha yake sasa.
Kwa sababu muda mwingine mtu anaweza kukutukana, unamwangalia tu mjibu wala nini. Mwenyewe akiondoka, hata kama watu wanaangalia, watamsema yule yule kaongea afu mwenzie hajamjibu kama chizi, hutosema wewe ulokaa kimya ndo chizi. Kwa hiyo muda mwingine inasaidia, muda mwingine mbaya.
Sasa unajisikiaje pale ambayo unaenda unaenda unamchokoza mtu alafu yeye asemi kitu mpaka mwisho?
Na
Wewe unatumia vitamini yako bure kusema mpaka mwisho, yeye amenyamaza.
au saa nyingine Masai, unajua inakuwaje?
Ndio.
Kwa mfano ukienda kama unajua kuna tatizo sasa unaenda kuongea na mwenzako, wewe unaongea sana, yeye anakusikiliza kujibu chochote. Wanasema inazidi kukupa hasira, yani inazidi kukufanya
Inabidi umpige kidogo ili aweze umchangamshe.
Inakuwaje? Umchangamshe.
Sasa kama mtu unaongea naye afu amekaa kimya ni dharau. Kwa unamkata kofi ili muelewane.
Sasa baada ya kumkata kofi, akishajua huyu kwa nini kanikata kofi, kwa sababu nimenyamaza, nini kinaendelea?
Alafu anakaa sawa.
Ukishafanya hivyo usikae. Kimbia. Sasa unakimbia sasa unakaa unafanya nini?
Unaamuza alafu unakimbia. Na mtwanga ya jicho unamwambia anaonaje, naye anakutwanga sikio na kwambia unasikiaje.
Kimbia. Kwa hiyo ondoka.
Alafu unakimbia.
Ila tutofautishe, kuna upole, ukimya na hekima.
Yeah.
Kuna vitu vili tofauti.
Tofauti.
Kuna mwingine hana upole, yaani hana upole lakini hana nini? Hana hekima.
Hekima.
Kwa hiyo hekima huwa inatangulia mbele. Sasa kuna upole mwingine wa kiburi. Sijui anaelewa vizuri eh? Kuna upole mwingine wa nini?
Ya masarau.
Wa kiburi. Kwa hiyo mimi labda umenikosea jambo, nikakwambia mbona umenikosea hivi? Wewe unakaa kimya kwa kiburi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni ukimya wa nini?
Wa kiburi.
Wa kiburi. Na kuna hekima. Huwa siku zote hekima ndo mtu anazaliwa nayo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndo ambaye anakuta simjibu, kwa sababu simjibu mjinga. Mwache mjinga kwa ujinga wake mwenyewe.
Tunasaa toromosa abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Pale mwezi, wewe hebu tuambie kwa upande yako wewe.
Hata kwenye viongozi, mzuri anapenda kuongea, kwa sababu mpole ukimkwaza yeye anaweza kaenda kuinama kwenye faili na kuandikia ripoti mbaya. Yule anayekemea unajua kabisa kwamba nina udhaifu kitu fulani. Sasa yule ambaye haongei ndio mbaya.
Unaona? Yule akinyamaza anaenda kusemea kwenye karatasi na kalamu. Akisemea pale kitu ambayo atasema pale sio mzuri, inaweza ikakuwa hatari.
Hivi nyie Wamasai, kuna Mmasai ambaye ni mpole, mpole mwenye hekima.
Ndio sababu wewe sioni napita huku hata na panga na simu. Alafu hata mstari ya kamati hata kiwanja ya ndege napita, sababu ni mpole ambaye ni hekima.
Tena nyie Wamasai wapole ndio shida, kwa sababu Mmasai akishachokozwa kidogo, yani lile panga akishalitoa alirudi hivi hivi.
Ndio. Lakini sasa unaona hata mskari ya kamati sisi tukipita na wewe pita na panga uone. Mchana hapo. Sasa hivi anakukamata na kuambia wewe utakata mtu sasa hivi. Lakini mimi nikipita anajua Akati mtu ile naenda na barabara yake tu.
Kwa maana mna hekima sana.
Naenda na kwenda na barabara tu. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua sitakuwa wapi kesho, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Je, wewe ni mpole hatari ama wewe ni mpole ambaye ni poa poa? Mpole
Na je, anafahamu kwamba mtu mpole ni hatari?
ni hatari?
Atuandikie kama ana mifano, ashakutana na mtu mpole akatoa tukio moja akasema
Hii ni hatari, weka hapo. Ama enda kwenye Instagram yetu, andika Minibuzz TZ utupate pale, uweke hiyo maneno hapo.
Mtu mpole ni hatari, kwa sababu anaweza kanyamaza kimya, huwezi kujua action zake.
Unaweza ukachati moja kwa moja na mimi ama ukapata nafasi ya kuchati na Masai.
Uongo. Kama nani alivyo Magufuli mzuri, kwa sababu anakemea kitu unasikia.
Lakini ukishatoka Instagram, kabla ya kuendelea na Masai kwanza, twende
Uongo. Kweli.
Ndio.
tukaangalie nini ambacho tunakwenda kujadili kesho. Kwa hiyo nakupeleka mpaka kwenye basi.
Habari Tanzania, hii ni Buzzpop na mada yetu ijayo inasema, je, ni njia gani sahihi ya kuhifadhi pesa zako?
Njia sahihi ni benki kwa pesa zako.
Kwa mtazamo wangu mimi, njia sahihi ya kuweka hela ni kuweka nyumbani.
Unapoingiza hela pesa yako benki, hata kama itatokea tatizo lolote kuhusiana na benki, wewe utahusika nalo.
Hifadhi vile inapofika ile wingi, hata ningehitaji kwenda kukopa au soba na ninasaidiwa vile vile.
Kuna risk nyingi, kuibiwa, kuporwa, kupoteza, yeah, lakini bank risk ni chache.
Ukiweka hela yako nyumbani haina makato. Maana zamani ilikuwa ukipeleka hela yako benki ulikuwa unapata faida. Lakini kwa sasa hivi hela yako unapeleka labda umeweka 100,000, baada ya muda unakuja kutoa, utatoa tena 100,000. Unakuja kujikuta unatoa labda 95,000.
Haya, jiandae na mada hiyo ya kesho. Masai, una kitu kingine chochote?
Kama kawaida ninakuaga na hiyo kitu moja ya kusema. Na Sema tembelea Bongo 5 soma habari, na hapo kwenye Bongo 5 utatazama kipindi yetu inapatikana hapo. Ama ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatazama kipindi yetu, kipindi wote tena, hata ikwami kwami we haikaraiko ine
Na sio kimoja, vipindi vyote ambavyo kuna vingine ulivikosa unataka kuvirudia unapata.
ndio unatoromoza tu, unabonyeza, unatoromoza tu, inakuja inakuja inakuja. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Mimi basi hoja.